Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna kitu hapa nimekipenda kutoka kwa Mwijaku na mimi nikaona wacha ni share na nyie. Mwijaku hapa ameweza kuposti hapa ili ni kama vile anauliza swali ambapo anahitaji maoni ya watu. Sasa hiki kitu alikiposti Twitter, lakini naona hapa amekuja kuscreenshot huko alafu akaja akakiposti pia na huko Instagram, ambako Mwijaku alikuwa anasema kwamba umeshawahi kuachana na mtu wakati bado unampenda sana. Umeshawahi kuachana na mtu wakati bado unampenda sana. Hebu tueleze ulifanikiwaje? Maana unaweza kuta unamsaidia mtu ambaye anaumia muda huu, #DC. So nadhani hapa alikuwa anamlenga sana Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu ndo mtu ambaye kwa sasa hivi kiukweli anaumia sana kwenye mapenzi. Huyu hapa anajiita Marion X akaja akasema kwamba mapenzi yanaumiza sana, especially pale ambapo unajikuta unampenda mtu kuliko unavyopenda kichochote, alafu yeye aje akuache tu. Ya I say, hapo ndo unaonaga ni kama vile umepoteza maisha yako kabisa. Unajikuta kila mara unajielizaliza kwake, na hapo sasa ndo hana hata feeling kabisa na wewe. Hasa kwamba cha kuumiza zaidi, wakati wewe unalia na kuteseka, unaona yeye akiwa na post akiwa na wakwake ampendaye, na maybe wewe huku ulikuwa unajipa hopes kwamba maybe anaweza kukurudia. Anasema cut story short, upande wako inaweza kuwa ni vigumu sana kumove on. Ikisha kutokea kitu kama hiyo, ndo unaweza ukajikuta unafikiria maamuzi maybe hata kujiua ama wataka ku revenge. Depression, stress, in case ujipate kwenye hiyo situation, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kwanza ni kukubaliana na kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu kila kitu waga kinatokea kwa reason, na ujipe nguvu, maybe kulikuwa na reason ya kuachana. Anasema lakini kitu cha pili, tafuta njia ya kufix maumivu yako ambayo umeyapata mentally, physically. Anasema kwamba usikubali tu kuanzisha mahusiano mapya eti kisa yeye ana date, so na wewe utafute mwingine wa kudate naye. No, ndio utazidi kuumia zaidi na zaidi. Unaona? So hiyo ni kitu ambacho ameweza kukiandika huyu jamaa anajiita Marion X kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku kaweza kuulizia. So baada ya kusema hivyo, naona hapo watu wamemkubali. Kuna saa kwamba follow me please, nimependa ujumbe wako. Kwa saa kwamba second, kwamba I second you sister. Kwa saa kwamba asante sana. Kwa saa kwamba very true. Kwa saa kwamba Mina, hii imekaa poa sana. God is everything. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Ukisikia mtu anaandika sahihi ujue sio mbongonyoso. Alafu inaelekea umetendwa sana. Kwa maskini tunatendwa wote, lakini inategemeana anayekutenda ni nani, wa nini, ana maana gani kwako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi niliumia sana, lakini saa hizi mambo ni moto, sina time kabisa na wanaume, napambana tu na maisha yangu. Mwingine akasema kwamba mimi naendelea tu kuvuta banki zangu, kwa sababu kwamba nilikuwa nasafiri sana, ilinisaidia kumsahau niliyemfumania, nikamwachia Mungu. Anasema kwamba na kila kitu kilichopo nilibeba, nguo na viatu tu. Najua alishindwa kulipa kodi mbwa yule. So huyu hapa anasema kwamba yeye ilimsaidia, alikuwa anasafiri safiri, ndo ilimsaidia kupunguza mawazo kwa sababu alimfumania mpenzi wake. Sasa kwamba we kusanya mabaya yake yote yaweke kichwani mwako, halafu usiruhusu kukumbuka jema hata moja, mbona simple tu. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, wewe sasa umenifundisha dada, wewe sasa kwamba kabisa, safi sana hiyo nimependa. Kwa sababu kwamba bwana we hapa chezea kitu na kwamba bwana we hapana chezea kitu kupenda ise mabawa yake unaweza usiyakumbuke. Kwa sababu kwamba nilikuwa nampigia simu, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba nilikuwa nampigia simu kila wakati, jinsi anavyonijibu jeuli na mimi naongeza spidi ya kumsahau. Kuna muda nampigia simu usiku huku yuko na mpenzi wake, hiyo simu hapokei, hiyo simu anapokea mpenzi wake. Jinsi anavyozidi kuumia ndipo ninapozidi pia kumuona sio mwanaume sahihi kwangu. Yasa kwamba nilimtamkia kwenye jeneza, nilimtamkia kwamba okay, anasema kwamba nilimtia kwenye jeneza wakati yu hai.
Yaani niliona kama kapata ajali ya gari aina ya lori imemsakua utumbo na maini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi hata sijui maana tunaachana, mimi hata sijui tunaachanaga vipi, maana najikutaga tu nipo kwa mwingine alafu nampenda sana. Akaja akasema kwamba kuwa biza tu na mambo yako, alafu mara moja moja unampa hai kama kwamba hauna maumivu yoyote. Kwa sababu kwamba nilifuta namba zake na watu wake wa karibu, nikaweka ukaribu na marafiki, alafu nikawa muda mwingi nipo karibu nao sana, so nikamsahau. Kwa sababu kwamba da, acha tu, nilifanya kazi kwa bidii sana na pia nilitumia muda wangu mwingi sana kutoka auti, nilijifariji hivyo hivyo, kwa hiyo ilibidi tu niwe na pesa. Kwa hiyo nilitafuta pesa sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba wengi wetu tunajifariji tu kwenye mitandao, lakini ukweli tunao wenyewe kwenye mioyo yetu. Maana maisha huwa ni magumu sana ukishindwa kushinda unavyofikiria. Kwa sababu kwamba nilifuta kila kitu kwa simu yangu, ndugu zake niliokuwa nao na wasiana nao wote ni kwa broko. Kisha nikamwambia Mungu asante kwa hili. Nikaapa, e Mungu wa Israeli, kama wana wa Israeli walirudi tena kwa Farao pale ulipowaokoa, basi na mimi nirudi kwa huyu mwana. Basi na mimi hasa kwamba kama wana wa Israeli walirudi kwa Farao pale ulipowaokoa, basi na mimi nitarudi kwa huyu mwanaume, ila kama hawakurudi, basi na mimi nisirudi tena kwa huyu mwanaume. Na kweli sijamkumbuka tena na nikamsahau ghafla sana. Miezi 6 tu sina hata mpango naye kabisa. Kwamba miezi 6 sasa sina hata mpango naye. Kwa sababu kwamba hii nchi uhuru umezidi sana, yani mtu kaachwa anataka asaidiwe ushauri. Kwani sisi tukiachwa huwa tunasaidiwa na nani huo ushauri? Ajikaze tu na hali yake, akiona hawezi ajiue, tusafirishe. Kwa sababu kwamba kuna muda inabidi ukaze moyo na ufanye maamuzi ili maisha mengine yaendelee. Anasema kwamba ukijipendekeza sana kwake anakuona fala na huna kwingine unako kuhitaji tena. Anasema kwamba hali ya kuwa unafuatwa na watu waliomzidi kwa kila kitu, but ukamkubali yeye tu. Mapenzi ni ufala sana ise. Mapenzi ni ufala sana. Umgia sawa kwamba wasichokijua ni kuwa Harmonize hakuachwa, bali baada ya mgogoro yao ndipo kila mmoja aliona bora awe mbali na mwenzake. Baadaye yakawa yanayoendelea ni makubwa na kumwaminisha Kajala kuwa Harmonize ni mtu mbaya. Ila na uhakika kabisa kuwa hata Kajala bado anamhitaji sana Harmonize, cause mistake iliyotokea ni ya kawaida kiasi Kajala hawezi toa upendo wake wote kwa Harmonize kwa sababu ya kawaida hali kwa kwamba hawezi toa upendo wake wote kwa Harmonize kwa sababu ya kawaida, hali ya kuwa alikuwa anampenda kiukweli ukweli. Hakuna mwanamke wa hivyo duniani. Okay.